Ni viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, ambapo leo hii hapa ilikuwa ikisikilizwa kesi ya Jamhuri dhidi ya Hamisi Luwongo, kesi ambayo kwa umaarufu mkubwa ilikuwa ikifahamika kama kesi ya magunia ya mkaa, ambapo Hamisi alishitakiwa kwa kutekeleza mauaji ya mke wake Naomi Marijani na kumchoma kwa magunia ya mkaa. Majumuisho ya kesi hiyo yamefanyika na amekutwa na hatia na kuhukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Mara baada ya kusikiliza kesi hiyo, Global TV imepata nafasi ya kuzungumza na familia ya Naomi Marijani, marehemu Naomi Marijani, na huyu hapa ni baba mdogo wa Naomi Marijani, alikuwa na haya ya kuzungumza. Mzee wangu, utaanza kwa kujitambulisha, lakini utatueleza namna gani mmepokea hukumu ya kesi hii.
Mimi naitwa Robert Richard Marijani. Ni baba mdogo wa Naomi Oresti Marijani. Kwa upande wa uendeshaji wa kesi tumeridhika kwa sababu tulikuwa tunafuatilia kuanzia ule mwezi wa 7 mwaka 2019 mpaka leo tuseme mwisho wa kesi. Na pale ambapo hatukuridhika tuliomba msaada, tulipata misaada yote tu, kwa sababu kesi ile ilianzia Kigamboni, mtuhumia mwenyewe alipeleka Kigamboni, hatukuridhika, tukaenda kituo cha Temeke cha Ng'ombe ambapo kanda ya Temeke, hawakutupa ushirikiano wa kutosha, tukaenda kanda maalum, hapo ndio ushirikiano ukawa mzuri na kesi ikaanza na mtuhumiwa akakamatwa. Alikamatwa baada ya kufika kanda maalum Dar es Salaam, Central Police.
Mheshimiwa Jaji amezungumza wakati wa kusikiliza kesi hii, imewahi kuripotiwa kwamba mtuhumiwa na marehemu Naomi walikuwa na changamoto ambayo iliripotiwa kwenye familia. Nini hasa ambacho kiliripotiwa kwenu na namna gani nyinyi kama familia mlikifanyia kazi kwa hatua gani?
Changamoto za ndoa yao zilikuwa ni nyingi. Sasa of course, na kila mmoja alivyoripoti ilishughulikiwa kwa namna yake, na wote walirudi tu kwa madhumuni ya kubadilika au, lakini inavyoelekea mwanaume hakuwa anaridhika au labda hakukubaliana na swala hilo. Huwezi kuelewa akili ya mtu, lakini kila walipokuja kwenye changamoto zilitatuliwa. Lakini sasa kuridhika na maelekezo au mawazo mtu anayopewa, hiyo ni swala la mtu binafsi. Huwezi, unamshauri mtu lakini huwezi kumpangia kupokea ushauri.
Kwa sasa taratibu zinazofuata kama familia, kwa maana wakili aliyewakilisha upande wa mashtaka ameeleza kwamba taratibu za kuchukua mabaki ya mwili kwa ajili ya mazishi rasmi, labda kutoka kwa familia, mipango yenu kwa sasa iko?
Mipango yetu toka mwanzo tulipanga kwamba tuzike yale mabaki upya na tuyazike si tena kwa upande wa mwanaume, kwa sababu yeye ameshafanya maziko yake. Familia ilionekana kwamba tufanye ya kwetu tena ya heshima, maanake yale aliyofanya kule shambani sio ya heshima. Kwa hiyo tunapata yale mabaki, tutafanya maziko ya heshima kijijini kwake.
Kama itatokea mtuhumiwa akachukua maamuzi ya kukata rufaa, kwa upande wenu mtakuwa tayari kusikiliza mashauri hayo?
Kukata rufaa ni haki ya mtu, hatuwezi kumkataza. Kama atakata rufaa tutaendelea na kesi.
Nashukuru sana.
Haya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.